Kaunti za Siaya, Laikipia na Migori ni miongoni mwa maeneo yanayokabiliwa na tatizo la uhaba wa maji ya matumizi nyumbani licha ya kuwepo na mito na maziwa kwenye kaunti hizo.
Katika kaunti ya Migori, wakazi wanaeleza kuwa ukosefu wa maji safi katika eneo la Sori umesababishwa na kutokamilishwa kwa kiwanda cha kusafisha maji katika eneo hilo. Wakazi hawa wanaeleza kuwa wamehangaishwa na magonjwa yanayosababishwa na maji chafu kutoka Ziwa Victoria.
Through bad luck, when the road was being constructed from Masara to Agolo Muok, that contractor destroyed all the pipes. And up to now, the Karungu people are really suffering. In fact, we are using raw water, and these days we have got a lot of problems. Hii mambo ya diarrhea, mambo ya typhoid, mambo ya kachocho, bilharzia iko mingi sana.
Kwingineko katika eneo la Laikipia, maafisa wa mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini Kenya wamewahimiza wakazi kuhifadhi maji msimu huu wa mvua ili kukwepa mahangaiko ya kutafuta maji ambayo huwakumba wakati wa kiangazi.
Muhula uliopita tumekuwa na tatizo kubwa sana, ni kwa sababu ya maji. Hata isipokuwa ile mbao ambao pia ilikuwa donated imetusaidia kidogo, na mara mingi wanafunzi wanaenda pale kuchota. So sasa tunaona mzigo kwa wanafunzi, naona tumepunguziwa, na sasa wanafunzi watakuwa na wakati mwema wa kusoma.
Even when God created human beings.
Mbali na hayo, kaunti ya Siaya bado inakabiliwa na tatizo la maji safi, hali inayowalazimu kina mama kwenda mbali kutafuta bidhaa hiyo muhimu.
Serikali haina pesa ya kutosha, hasa kwa county government, kwa ajili hitaji ni mingi. Sasa kitu moja wanaweza fanya, mbinu moja wanaweza fanya ni kushirikiana na mashirika yasiyo ya serikali, hata private sector through a program of public private partnership.
Hatimaye katika kaunti ya Narok, Gavana Patrick Ole Ntutu amezindua rasmi miradi ya maji yenye thamani ya shilingi milioni 1059 itakazotumika mwaka huu kukamilisha usambazaji maji katika wadi zote eneo la Narok Mashariki.
Na pia kwa sababu sisi tunajua ni wafugaji, Wamasai ni wafugaji, tutahakikisha kwamba hiyo water pia tunawekea ng'ombe zetu na kondoo zetu na mbuzi zetu ziweze kukunywa pamoja na sisi.
Aidha, Gavana Ole Ntutu amewaonya wanaopora vifaa vya mradi huo kuwa hawatasazwa na sheria, huku akiwahimiza machifu na wazee wa mitaa kuwa macho ili kulinda vifaa hivyo. Kuyatunyuke, Runinga.